Unaandika, unaandika, unapeleka kwa mhandisi, unasema hapana, hiyo inatakiwa iende kwa bwana mipango, andika bwana mipango. Yaani ni nini sasa? Nini? Utaratibu wenu ukoje? Kwa nini mnafanya maisha yanakuwa ni magumu? Hawa watu kwenye vituo hawa ndio wanaoshughulika na usimamizi wa miradi. Honest speaking, sisi tunachukua tu credit za miradi kukamilika kwa wakati. Tunachukua tu credit za kwamba performance imekuwa ni nzuri kwenye maeneo, lakini wanaoshughulika ni wenzetu hawa. Sasa tusipojiwekea utaratibu mzuri wa kuratibu haya madokezo, tutashona mizigo tu, kwa sababu akija huku mtamshughulikia kwamba kwa nini kutekeleza mradi kwa wakati. Hela nani hiyo nini hiyo fedha zinazokuja hazina chembe ya nani ya ufuatiliaji. Wakati mwingine mtu anatumia nauli yake. Sasa anaenda anashinda Vwawa kituoni kwake, Vwawa kituoni kwake, na akienda hakamilishi. Hela za usimamizi za ufuatiliaji zinakuwa ni kubwa. Mpaka watu wanakaa wametulia tu hapo. Kuna wengine walikuwa wanataka kutekeleza mradi kwa kutumia bakaa. Bakaa kwa mujibu wa sheria ya bajeti itakuwa itumike mpaka kota ya kwanza. Yaani kota ya kwanza maana tumemaliza huo mradi. Lakini bakaa ya kituo cha afya cha Iyula haijatumika mpaka tunakaribia kumaliza kota ya pili, na bado kuna yale ya mambo nenda rudi nenda rudi nenda rudi. Halafu nyinyi halmashauri mnashindwa kutoa format kwamba dokezo letu linatakiwa liwe hivi liwe hivi, hata kuandika ka format mkawapelekea kwenye vituo. Hivi mnajisikia raha gani mtu anaenda anarudi, umekosea hiki anaenda anarudi, na hamjaweka utaratibu hata pale pale akirekebisha dokezo mkampatia pale pale. Wekeni utaratibu, na mkishaweka utaratibu na muende kule mkaniambie mweka utaratibu gani wa kuzuia hizi movement za watu. Ni nani hasa anatakiwa kusaini hili dokezo? Ni nani? Bwana Mipango, na la kusema kwenye hili issue ya dokezo?
Hapana, tumechukua, lakini hata hivyo format iliyopo nafikiri wengi walishapewa. Dokezo kwanza linapitishwa na user department. Ikitoka hapo inaenda, yaani kwa mfano mradi wa elimu msingi au sekondari inaanza kwa DO.
User department ni nani sasa? DO.
Ikitoka hapo inaenda kwa engineer. Ikitoka hapo inaenda kwa afisa mipango. Ikitoka hapo inaenda kwa mkurugenzi.
Sasa hawa wanaotembea na madokezo kutoka huku,
Kwa upande wa ofisi yangu sijawahi kusikia mlolongo hapo, labda wengine wamesikia kwa nini
wewe ofisi yako inakuhusu wapi sasa?
yaani kwenye mlolongo kwamba kuna ucheleweshaji au
Yaani nyinyi ongelea council as a whole. Ukianza kuongelea mtu mmoja hatutamaliza. Mweke utaratibu wa nani madokezo toke kwa nani niende kwa nani.
ndio.
Utaratibu ukoje?
Utaratibu kwamba inaanzia kwa hizo department, inapitishwa na engineer, inaenda kwa afisa mipango, baadaye kwa mkurugenzi. Kama ni issue ya ujenzi. Kama ni issue ya manunuzi, kutoka mkurugenzi inaenda kwa afisa manunuzi.
Na kwa nini sasa huo mzunguko ukoje? Kwa hiyo maana yake huyu akitoka kwenye zahanati, tuseme ametoka shule pale nini? Tumetoka wapi? Idunda. Ametoka Idunda. Kwa hiyo huyu wa shuleni anaandika dokezo, si ndio? Au andika barua, anafanya nini wa shuleni?
Anaandika dokezo
Anaandika dokezo, anaenda kupeleka kwa afisa elimu.
afisa elimu yeye.
Afisa elimu anapitisha au naye anaenda kuandika dokezo lingine kutoka kwenye dokezo hilo.
Anapitisha hilo hilo, ndio.
Anapitisha. Akitoka kupitisha afisa elimu, anabeba tena huyu huyu kwenye shule anapeleka kwa engineer.
Inaenda kwa engineer, mhandisi. Yule aliyekuja na dokezo.
Sasa umeona kazi mnao hapa?
Hiyo huo ndio uzoefu uliopo.
Umeona huo usumbufu? Hivi ingekuwa nyinyi mngekuwa chini mngeweza? Haya, atoke hapa. Atoke, kila mmoja afanye kazi pake, kila mmoja hakuna utaratibu. Maana nyinyi kwa madokezo hayapitishwi pale, hayabebwi pale akaanza kuzungushwa mle ndani na wahusika. Maana huyu mtu akifika pale aanze kuzungusha, yeye amepita kwa afisa elimu amepitisha. Haya, kwa bwana engineer amepitisha. Kwa nani amepitisha? Mpaka kisha dokezo imefika. Hivi kweli tuna shughuli zitafanyika kule? Huku ni kusumbuana, kupeana kazi ikawa ni ngumu. Mtu hadi anaomba kwamba mradi usije kwangu. Yaani hapa anaposemea chonde chonde mradi usije kwangu. Kati tunataka miradi. Sasa kajipangeni na niletee utaratibu mzuri wa kurahisishia kazi hawa wadudu. Sijui tumeelewana?
Sawa.
Libebeni hilo mkalifanyie kazi. Halafu tukikaa kule Ijumaa mtuambie kwamba mmejipangaje kurahisisha kazi, kwa sababu sasa hivi almost kila eneo lina miradi na serikali ya awamu ya sita inachangua kwa kuleta miradi. Sasa kila sehemu kwa kuna miradi afu watu wanashinda wanazunguka, afu watumishi wenyewe ndo hawa hawa. Mmesikia kuna maeneo mengine tumepita wanataka tuwapelekee maengineer, tuwapelekee nini, tuwapelekee nini. Sasa maengineer hawezi kutosha. Kwenye halmashauri yenu hamna hata engineer watano. Lakini mna miradi mingi, mna kata takriban 20 na ngapi? 29. Kata 29 maengineer wanne. Kama hawa hawatawezeshwa vizuri, wakarahisishiwa kazi, hatutaweza kukamilisha miradi. Kila siku tutakuwa na miradi viporo kila siku.